Bwana asifiwe. Mimi naitwa Pastor Ngugi na hudumu hapa kanisa la Apostolic Faith Church Githurai Kimbo, chini ya Senior Pastor, Pastor Daniel Mwaneki. Asubuhi ya leo nina adhuhuri ya jioni ya leo nina ujumbe ambalo ningependa tugawane nanyi watoto wa Mungu, kwa sababu hata wakati kama huu bado Mungu anaongea. Na kichwa cha ujumbe wangu ni kwamba what do we do during tough times? Tunafanya nini wakati tunapitia majira magumu? Kama mtu binafsi utapitia kwa kipindi kigumu maishani. Kama jamii itapitia katika majira magumu, na kama kanisa itapitia kwa majira magumu, na hata taifa tumeona kuna uwezekano hata taifa lipitie kwenye majira magumu, na hata duniani kwa kipindi kama hiki tuko nacho ambacho ni kigumu, dunia inapitia wakati mgumu. Tunafanya nini wakati ambapo tunapitia kwa majira magumu? Na mara nyingi wakati mtu anapitia majira magumu huwa anatafakari ni nini kiliendelea haya yakafanyika, ama anatafuta ni nani wa kumlaumu, ama anatafuta ni njia gani kwa wepesi anaweza kutorokea majira magumu ambayo amekutana nayo. Na ni kawaida kupitia majira magumu. Tough times will always be there. Tough times will come on your way. Tough times will come to a nation. Tough times will come to the world as it is now. Lakini tutafanya nini wapendwa, wakati tutapitia kwenye kipindi cha wakati mgumu? Sasa dunia yote, hata wale watu tulifikiria wana uwezo mwingi wanalia, hata wale watu walio chini bado wanalia. Hii ni kumaanisha kwamba majira magumu yatatokea kwa watu wote, watu walio na uwezo, watu walio na uwezo mdogo, watu walio na nguvu na watu ambao hawana nguvu, watatokewa na majira magumu. Nataka tusome katika kitabu cha Samueli wa kwanza na kifungo chake cha 30, na tutaanza mstari wa kwanza. Tunajua kumhusu Daudi zote, nataka tusome pamoja. Ikawa Daudi na watu wake waliokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwa kuwemo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila wakachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu na Yezreeli, na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali na Wakarmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote. Bwana asifiwe. Twaelewa kumhusu Daudi. Na Daudi wakati wote alizoea kushangiliwa na wanawake. Na asubuhi hii alipofika Siklagi, Alikuwa ametoka katika kambi za adui, kwa sababu alikuwa ametafuta sasa kuungana na maadui zake Waamaleki. Alikuwa anataka kuungana na Wafilisti ambao ni maadui wa Waisraeli, na Wafilisti wakamkataa. Alikuwa ameona shida nyingi sana, na mpaka sasa akaona ajisalimishe kwa maadui zake waweze kufanya kazi pamoja na wao, lakini maadui zake wakamkataa. Walijua historia yake, walisikia vile alivyoimbiwa na wanawake. Wanawake walimsifu Daudi, walimtambua. Wadada wamepewa uwezo wa kutambua mahali Roho wa Bwana ako, na wali asubuhi hiyo akaambiwa na aondoke. Alikuwa wameagana jioni, asubuhi amke kuondoka. Na Biblia inasema ya kwamba alipoelekea mji mkuu, tuseme kwa sababu alikuwa mfalme, Zikilagi ilikuwa kama headquarter ya mfalme. He was a king, although he was not ruling Israel. He was a king, he was an anointed king of Israel. Daudi aliteuliwa ama alitiwa mafuta mara tatu akaweze kutawala Waisraeli. Lakini hapa tunamuona amerudi katika makao yake makubwa kama mfalme, na huko anakoelekea, kama nilivyosema, janga linawatokea hata watu wakubwa, watu wafalme, dunia ambazo tunafikiri zinatawala dunia watakutwa na wakati mgumu wakati mmoja. Now here comes a king, King David, ana majira magumu sana. Headquarter yake yote imevamiwa, imepigwa yote, hakuna kitu kimebakia, na hata watoto na wake wamechukuliwa mateka. Na Biblia imesema ya kwamba Daudi na wanaume ambao walikuwa na wao walilia mpaka nguvu ikawapotea. Na it was a very ugly scenario. Wakati unakuta wanaume wanalia mpaka wanaishiwa na nguvu, haikuwa ya kupendeza hata kidogo. Kuna yale mambo muhimu ya mwanaume ukiyaguza, umemguza, tunasema where it hurt most. Wakati wake yeye alikuwa amebebewa wake wawili na pamoja na watoto wake, na alikuwa yeye ndiye, tukisema kweli, yeye ndiye alikuwa amefanyiwa madhara makubwa. Wakalia pamoja na wanaume ambao walikuwa na wao, na hatujaona maeneo mengine Daudi alilia pamoja na wale alikuwa nao mpaka nguvu zikampotea. Lakini tunaona mambo hapa tunaweza kujifundisha nayo. Wale waliokuwa na wao waliona, kama nilivyosema, wakati mgumu, tough times in our lives, we turn to blame others, we turn to blame situation. Tunaona hawa wanamlaumu Daudi kiwango cha kwamba walitaka hata kumpiga na mawe, lakini tunaona tabia ya Daudi na anafikiria hii ndio inatufaa kama Wakristo. Biblia inasema ya kwamba wakafikiria wampige mawe, yeye hakuongea chochote. He said nothing and he became nothing in their presence. Hallelujah. Hakuongea chochote, hakulaumu, hakusema tulikosea mahali fulani, hakutafutia makosa, hakusema chochote machoni mwa wale watu walikuwa nao. Hali ikiwa gumu, wapendwa, do not blame anybody. Now in Kenya, we are blaming a handshake. We are blaming BBI. The problem or the answer is not with the BBI or the handshake. Biblia inasema ya kwamba David turned to God. Hallelujah. When we have tough times in our life, we don't turn to men. They have no answer. We don't turn to situation. They will not help us. It is God who will deliver us from the situation we are in. I know I'm talking to Kenyans and especially to our believers here at Apostolic Faith Church Kimbo. When tough times are here with us, when things are not going the way we would like to see them going, we don't turn to people. We don't blame people. Daudi hakulaumu wenzake. Daudi hakujilaumu hata yeye mwenyewe. Daudi hata hakulaumu Mungu, lakini aligeukia Mungu. Na Biblia imeonyesha ya kwamba alipomgeukia Mungu, Mungu akamwambia unaweza kufuata, na utakapofuata basi haya mambo yote yatarejeshwa kwako. Wapendwa, na mimi siku ya leo ningependa kuwahimiza na kuwatia nguvu ya kwamba bado kuna suluhisho.
Bado kuna njia, hata wakati giza ni kuu katika maisha yetu. We know where to turn to. David did not blame his fellow men. He did not blame the situation. He did not even blame himself. He did not blame God as many are doing today. Where was God? And we are believers. Where was he when all this was happening? It is happening to believers and also to non-believers. He did not complain. He did not say anything negative. He did not blame even himself. He turned to God. Wapendwa, when we turn to God, there is a solution. Kila wakati tunapomgeukia Mungu, Mungu ana suluhisho. Mungu ana suluhisho. Yeye alikuwa na hesabu ya kwamba amewapoteza watu wengi, maana alikuwa amepoteza wake wawili, alikuwa amepoteza watoto wengi. Hawa tu walikuwa wamempoteza mke mmoja, lakini Daudi alikuwa anajua njia ya kusuluhisha shida zake. Alikuwa anajua ya kwamba when things are not working for me, when I'm facing tough times, I know where to run to. I will not blame men. I will not blame the situation. I will not blame myself. I will not even blame God. Biblia inasema he turned to God and he inquired about the matter to God. Akaletea Mungu haya mambo. Akauliza Mungu, what do I do? And God answered. When we stop blaming the situation, when we stop magnifying the situation, when we stop blaming big or small people, then we turn to God by faith. God will answer us. God will direct us. And because the enemy, nataka usikie hapa, adui kila wakati anapopanga mipango, mipango ya shetani tunasema it is not foolproof. Chochote shetani anapanga, it is not foolproof. Kuna makosa waga anafanya mahali katika mipango yake. Na Biblia inasema ya kwamba Daudi akafuata pamoja na wanaume alikuwa na wao 600, na hata katika hali ya kufuata wengine 200 walibaki, lakini walipofuata walikuta kamtu kamoja ambako kalikuwa kametupwa na wale watenzi wao na wale wa Maleki. Na huyu kijana alikuwa Mmisri, lakini alikuwa mtumwa wa wale walikuwa wamemtupa kwa sababu alikuwa amegonjeka. Sasa Biblia inasema ya kwamba Daudi, timu ya Daudi wakamlisha chakula, wakamfanya vizuri. Nataka kusema hivi, every time the enemy is planning to destroy, the plan of the devil is not foolproof. There will be a loophole somewhere, and God will utilize that loophole to destroy the enemy. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, Biblia inasema ya kwamba wakamlisha, na huyu mtu akakubali kumpeleka Daudi mpaka mahali maadui walipokuwa, na akawashambulia wote. Wanasemekana tu ni 400 ambao waliweza kutoroka, lakini hawa wengine wote waliwamaliza na wakashika mateka na wakarejesha vitu zote ambazo zilikuwa zimepotea. Kwa hivyo wapendwa, no matter the situation, God has a mechanism to bring our economy back to its feet. Hallelujah. No matter what is happening, God has a solution. No matter what is happening to our country and also to the world in general, God has a solution. What we will do, we will turn to Him. We will not blame the situation. We will not blame who started this. We will not ask ourselves so many questions. Biblia inasema Daudi akaongea na kuhani wa Mungu, akamwambia nipe, kuna nguo maalum, kuna nguo maalum ambayo kuhani alikuwa anaenda mbele zake Mungu kama ameivaa. Na Daudi alipoenda mbele za Mungu, Mungu akamwambia, pursue and you shall recover all. Even at this time when people of the nations are crying, even at this time when the church has no way out, even at this time when everybody anaonekana ni kama tunaenda chini, even at this situation, Mungu bado ana suluhisho. Siklagi ilikuwa imechomwa, mfalme hakuwa na headquarter yake.
Kila kitu kilikuwa kimeondolewa, na hata wakati kama huo bado Mungu ana suluhisho. Nami nataka kuambia wapendwa wa ushirika wa Alhamisi, bado Mungu ana suluhisho. Mungu ana uwezo, anajua ni nini atakachofanya, anajua ni nini atakacholeta. Anataka watu wasilalamike, anataka watu wamrejee, anataka watu wasilaumiane, anataka watu wasijilaumu, anataka watu wasimlaumu, anataka watu watamrejea, na wakirejea kwake ana suluhisho. Mambo ambayo yanatusumbua, Mungu ana suluhisho, ana njia ya kuyafanya yakawezekane. Kwa hivyo kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu wetu ana suluhisho, hata kama hakuna chochote, Mungu ana suluhisho. Mungu, Biblia inasema he is the God of all flesh. Yeye ndiye aliumba wanadamu wote, yeye ndiye Mungu wao. Hata kama mambo yako namna gani, hata kama hakuna, everything has been shut down. Hata zile vitu tunasemaga, hata kama economy ni mbaya, hiyo serikali haiwezi kuruhusu iende chini. But this time Kenya Airways is not flying. Whenever it is flying all over the world, ni kumaanisha ni Kenya inatembea katika dunia. Now it is not moving, it is not working. Everything has been brought to a hold. But I want to tell you, my fellow believers, that there is still a solution. Hallelujah. If we turn to God, He has something to say. Amen. Heaven is not quiet. God has something to say. God has a way for us. Mungu ana njia, ana kitu cha kutueleza. Mungu concerning this demon called inaitwa ni corona, what do we go about it? Utashangaa. Pengine Mungu atasema tuchanganye chumvi na maji na tukikunywa corona inaisha. Hallelujah. Njia za Mungu ni nyingi na Mungu ana uwezo wa kufanya njia mambo na njia nyingi. Kile Mungu anataka turejee kwake. Hataki tuangalie mambo mengine, hataki tulaumiane, hataki tuseme ilianza wapi. Hey, Mungu ana suluhisho. Hatutaenda kwa njia zingine, Mungu ana uwezo. Hallelujah. Sasa nataka kusoma kitabu cha mwisho. Kiko katika Jeremiah 32. Jeremiah 32. Jeremiah. Nimeona kitabu cha Kiswahili inahitaji niende kwa gamba. Si Jeremiah 32. Jeremiah 32. Na hata sisi sote tunaijua. Wakati huu kwa sababu ya wakati anasema hivi: Aha, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu na kwa mkono wako ulionyooshwa. Hapana neno lililo gumu, hapana neno lililo gumu usiloliweza. Now this is a prophet. Alikuwa anaona how things were, kila mtu alikuwa